Maridhiano haya ambayo mlikuwa mkiyafanya na chama tawala ni kati ya kitu ambacho kimekosolewa sana kuhusiana na uongozi wako. Kama ungerudi nyuma miaka miwili mitatu iliyopita wakati mmeanza maridhiano, ungeyafanya kwa tofauti kiasi gani?
Maridhiano yamekosolewa sana na nani?
Mwenyekiti wako, kwa mfano makamu mwenyekiti wako mwenyewe ameyakosoa.
Taratibu.
Au unataka kusema wewe umeyapenda 100%, yani kwa 100% uko sawa nayo,
Usinipeleke hivyo, usinipeleke huko. Kwanza maridhiano yetu yaliishia katikati. Hayakukamilika. Hayakamilika kwa sababu pamoja na yote, dhamira ya kisiasa, utashi wa kisiasa, political will, tulichokitaka kikubwa kwenye maridhiano, kikubwa kuliko vyote, ilikuwa ni katiba mpya na mifumo mipya ya uchaguzi.
ambavyo vyote hamjavipata.
Hatujavipata. Hivyo ndio vikubwa ambavyo tulivilenga, ambavyo tuliamini hivi vikipatikana taifa litakuwa limefunguka, utengamano katika taifa unaweza ukapatikana.
Uko tayari kuchukua lawama kama mwenyekiti wa chama kwamba mlishindwa kutimiza hivyo?
Kuchukua lawama ni sehemu ya uongozi. Kuna vitu tulisema haya ni matunda yaliyoko chini, yaliyoko jirani, kwenye matawi ya chini tunaweza tukayachuma haraka. Kuna maeneo hapo tulifanikiwa kidogo. Tukaweza kuwatoa wafungwa wetu zaidi ya 400 kwenye kesi mbalimbali za kisiasa. Wengine walikuwa wamefungwa maisha, tukaweza kuwatoa, wakaweza kutoka katika utaratibu wa kimaridhiano. Tukaweza kuweka mazingira ya wenzetu waliokuwa wamekimbia nchi za nje kwa ajili ya hifadhi za kisiasa na kwa ajili ya usalama na kesi mbalimbali kwa zinawakabili. Jambo lile likamalizwa, wakarejea nchini. Tukaweza kurejesha mikutano ya kisiasa ambayo ilizuiwa kwa miaka 7 pamoja na maandamano. Vile vile vyama vya siasa vikaanza vina uhuru tena kufanya kazi zake za kisiasa, jambo ambalo lilikuwa limezuiwa kwa miaka 7. Sasa hayo siwezi kasema ni upumbavu, ni kitu kidogo ambacho kiliweza kupatikana, lakini hatukufika hatua ya kupata kitu kikubwa ambacho tulikitaka. Nikihukumiwa ama nikihusishwa kwamba wewe ulikuwa umetukosesha kufikia, sawa.
Ikatokea umechaguliwa kuwa mwenyekiti tena wa, naona unatabasamu. Au umejihakikishia bwana?
Hapana, no. Na kwenda kwenye uchaguzi. Na kwenye uchaguzi kuna mawili.
Kuna kuchaguliwa na kuchaguliwa.
Kuna kuchaguliwa ama kupumzishwa. Sasa
Ikatokea umechaguliwa, utakitendea nini Chadema
Chadema kina malengo kama nilivyosema ya kuikamata serikali. Kama tumeweza kuvuta wananchi kwa mamilioni wakakiunga mkono Chadema, wakakitambua Chadema, huo ni ushuhuda kwamba kuna mambo tuliyofanya ambayo yako sahihi. Tumekuwa na program za kukijenga chama chini kule. Kwa lugha ya Kiingereza tunaita grassroots fortification. Hii kazi tumeifanya kwa nguvu kubwa sana.
ambayo miaka hivi karibuni inakuwa ngumu kuiona matokeo yake kiwazi, kwa sababu kama umetengeneza wanachama katika ngazi za chini, ungetarajia kuona wakitoka kupiga kura nyingi, kwa mfano kwenye chaguzi za serikali za mitaa. Kama uchaguzi hauendi vizuri, ungetarajia watoke wakasirike kwamba kura zetu hazihesabiwi, hazijalishi, tunaibiwa, wasimamie, wapigane kuhusiana na hilo. Wangetoka wakati ambapo viongozi wenu na wanachama wenu wanatekwa, wanafanyiwa vitu vyote, wangetoka wakati wakapambana, wakasema kwamba hii haiwezekani. Wako wapi hawa watu ambao mmewatengeneza huko kwenye hiyo grassroots unayoizungumzia?
Hii mifumo ya kusimamia chaguzi isipokuwa sahihi inakunyima kuona taswira sahihi na chanya ya upande wa pili wa wapiga kura. Tumekwenda kwenye uchaguzi wake 2019, 20 na 24. Chaguzi zote tatu, 2 chini ya Magufuli, 1 chini ya Samia. Mifumo inayosimamia uchaguzi haikuiba tu kura, imeiba uchaguzi mzima. Mifumo iliwekwa makusudi vibaya, makusudi kunyima watu haki zao za kidemokrasia. Hilo halina ubishi, nafikiri hapo tunakubaliana. Nia yetu njema miaka yote imeshaonekana kwamba labda haifanyi kazi kwa ukamilifu wake. Tunapaswa kufikiria kwa ziada, kwa sababu upande wa pili umeonyesha hakuna dhamira ya kweli, hakuna political will ya kufikia malengo yetu ya kiuchaguzi kwenye chaguzi zilizokuwa huru na haki. Watanzania wanaonewa na mifumo ya kiutawala kwa muda mrefu, sio tu kwenye siasa, lakini Watanzania ni jamii ambayo ni docile, ambayo ili kuibadilisha na kuiamsha lazima ni hatua ambazo zinapaswa kuchukuliwa.
Lakini tuna mifano, mwenyekiti, ya Watanzania ambapo walipokaa Taka kukataa kitu, walikwenda barabarani wakasema hivyo. Tumeona kilichotokea Mtwara, hawakutaka gesi yao itoke, wakaenda barabarani wakasema hapana, na mambo mengine mengine. Tumeona hata Kariakoo juzi hapa, wakati ambapo walikuwa wanataka kufanyiwa vitu vibaya, wananchi wanasimama, wanatoka, wanakuwa wanasema bana, hii hapana. Mwanza pia tumeona hivyo hivyo. Machinga wanapoonewa wanakwenda barabarani wanafanya hivyo. Kwa hiyo labda sio hawako docile kama kiasi hicho kama ambavyo unawazungumzia.
No, mimi sisemi wote ni docile. Katika sehemu kubwa ya Watanzania wanakuwa wazito kidogo kutoka kwenye mapambano, lakini yako maeneo ambako watu wanapambana aidha kwenye siasa au kwenye mambo mengine ya kijamii. Kazi kubwa ambayo tunayo katika kipindi kijacho cha uongozi, kama nitachaguliwa kuwa mwenyekiti tena kwa kipindi kingine, kazi kubwa sasa ni kuandaa umma kujua kwamba hatima ya maisha yao, hatima ya nchi hii iko mikononi mwao na haiko mikononi mwa mwenyekiti wa chama wa taifa ama katibu wa chama wa taifa ama mwenyekiti wa chama wa mkoa ama wa kanda. Kila mmoja as an individual aweze kujua. Hakuna kokote duniani ambako mapambano ya aina yoyote hata ishia mezani kukaa na kukubaliana. Labda ufanye coup d'etat ya kijeshi ya leo mmepindua kijeshi na nini na nini na nini. Lakini hizi struggle za kidemokrasia mwisho wa siku lazima mtakaa mezani mzungumze. Kwa hiyo mimi nakubali vyote vitumike. Huwezi ukaipata katiba ya nchi hii kwa kufikiria chama kimoja cha siasa kama Chadema kinaweza kikaleta katiba. Tunahitaji wote, vyama vingine vya siasa, taasisi zilizo za kiserikali, taasisi za kiimani, za kidini, walioko serikalini, Chama cha Mapinduzi, wakulima. Ni inclusive, ni package. Hiyo utaikutana nayo msituni, hiyo utakutana nayo mezani. Kwa hiyo dhana kwamba busara isitumike mahali kokote ni nguvu tu nguvu, hapana.
Swala la rushwa ndani ya Chadema limezungumzwa sana siku za hivi karibuni. Umefanya nini kama mwenyekiti kuhusiana na hilo?
Tumesikia na sisi hizi shutuma majukwaani. Kwenye vikao vya chama tumedai wanaohusika kwamba kuna watu wamepewa rushwa, hebu tusaidiane kupeana ushahidi wa kutosha ili hatua za kinidhamu zichukuliwe.
Mmezungumza kwenye vikao vya chama,
Sio mara moja wala sio mara mbili.
hitimisho likawa nini sasa? Ipo rushwa ndani ya chama au haipo?
Kuna matukio kadhaa yanaripotiwa ya rushwa kutokana na ushindani uliopo. Watu ni wengi wanatafuta nafasi moja. Kwa hiyo watu wanatafuta ushawishi kwa njia nyingine. Wengine watatoa vinywaji, wengine utakuta wanatoa vyakula, wengine watasafirisha wajumbe, wengine watanunulia nguo, wengine wanawezekana wakapa fedha taslimu, bila kujali chanzo chake ni kipi. Zote hizo ni rushwa, na kimsingi zote hizo hazikubaliki.
Mmefanya nini kama chama sasa?
Pale ambako tumekuta kuna uthibitisho kuhusu rushwa, kuna watu ambao tumewaondoa kwenye nafasi za kugombea. Kuna watu tumewaondoa kabisa kwenye kinyang'anyiro katika ngazi mbalimbali. Kuja tu kusema kwamba kuna rushwa halafu huwezi kutoa ushahidi ambao unashikika, ambao unaweza kutumika kumreprimand anayetuhumiwa, inakuwa ni kumwonea mtu. Chama chetu kina kamati ya maadili na nidhamu ambayo inasimamiwa na makamu mwenyekiti wa chama taifa Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu. Tumelizungumza mara nyingi katika vikao vya kamati kuu ya chama, na yeye mwenyewe makamu tumemwambia mara kadhaa, tupe ushahidi wa hayo unayodai. Unazungumza kwenye majukwaa ya hadhara, kwanza unakidhalilisha chama, unaichafua taasisi, unaibagaza taasisi, wakati wewe ndio mwenye mamlaka hayo, unamlaumu nani? Okay, sawa basi, chukua hatua au tuletee ushahidi tuchukue hatua. Oh, unajua mimi niliambiwa, unajua mimi niliambiwa, unajua mimi niliambiwa. Sasa vitu kama hivi vikitupwa kwenye public vinajenga taswira hasi ya taasisi.
Lakini haya ni mambo ambayo wanachama wana haki ya kujua, hata wananchi kwa ujumla. Maana yake ni chama ambacho kinapata ruzuku. Kama kuna shida ndani ya chama, umma una haki ya kujua hivi vitu. Ni kudhalilisha kweli taasisi.
Pamoja na haki ya umma kujua, lakini umma unapaswa kujua vitu ambavyo ni sahihi. Umma unapaswa kujua vitu ambavyo vina ushahidi. Umma hautakiwi kuwa kwenye suspense kwamba hivi hiki ni kweli ama sio kweli, kwa sababu taasisi hii wote ni wahusika katika kuilinda na kuijenga.
Umetoa mchango mkubwa sana kwenye chama kama chama. Wewe binafsi umenufaika vipi na chama?
Familia yangu, ukoo wetu umekuwa ni ukoo unaojulikana miaka mingi tangu kabla ya uhuru.
Lakini kwamba katika kupitia nafasi zangu mbalimbali za siasa, mbunge kwa muda mrefu, kiongozi wa upinzani bungeni, mwenyekiti wa Chadema, nimesafiri ndani na nje ya nchi, nimekutana na watu, nimejenga network. Nikisema kwamba hakuna positive side ya mimi kuwa Chadema ni maumivu tu, nitakuwa mnafiki. Kwa hiyo kuna maeneo ambako mimi nimefaidi kuwa Chadema. Nimeweza kuwa kiongozi, nimeweza kuongoza jamii yangu, nimeweza kufanya kitu kwa jamii yetu, kwa nchi yangu.
Watu wangependa kujua manufaa ya kifedha zaidi, labda manufaa ya
Upande wa monetary gain kwa kweli siuoni, kwa sababu viongozi wetu wengi wanafanya kazi hii kwa kujitolea, hawalipwi mishahara, hawalipwi posho. Asilimia zaidi ya 95 ya viongozi wa Chadema wa ngazi mbalimbali wanafanya kazi hizi kwa misingi hiyo hiyo. Kwa hiyo sioni kiongozi wa Chadema ambaye anatajirikia Chadema.
kipindi kile ambacho ulikuwa gerezani kwa miezi 8, Mheshimiwa Lissu ana tafsiri yake ya namna ambavyo ulikuwa umebadilika baada ya kutoka ukawa mtu wa tofauti. Wewe unadhani ulibadilika kiasi gani? Kipindi kile kilikubadilisha kwa namna gani?
Hapana, mimi siamini kwamba nimebadilika katika mtazamo na dhamira zangu za kisiasa. Sio mara yangu ya kwanza kuishi gerezani baada ya miaka hii miezi 8 ya mwisho. Mwaka mmoja kabla niliishi gerezani miezi 4, gereza la Segerea. Mara ya pili nikaenda nikaishi gereza la Ukonga. Na nimeishi kwenye mahabusu kadha wa kadha nyingi katika nchi hii kutokana na kazi ambayo tumechagua kuifanya. Kuna experience kubwa tunaipata gerezani. Kwa mfano, mimi nilipokuwa gerezani, yani ilikuwa mpaka askari wa magereza wanazuia watu wasije kuniona. Maana kila mmoja anakuja anakuambia, bwana mimi nimefungwa hapa mheshimiwa, nilihukumiwa, nina faini ya shilingi 150,000 au miezi 6 jela. Nikakosa 150,000, sikuwa na mtu gerezani, sikuwa na mwanasheria, nimefungwa miezi 6, nishaka miezi 3 hapa. Naomba unisaidie, nikipata 150,000 natoka jela. Wengine wako gerezani hawana huduma ya mawakili. Na waunganisha na mawakili wangu, jamani, hebu wasaidieni hawa watu, wanahitaji msaada tu wa kisheria, kesi yao ni nyepesi au ni nzito, iwavyo vyovyote, lakini angalau wapate utaratibu fulani wa msaada wa kisheria. Kwa vyote hivyo mimi nimevifanya sana nikiwa gerezani. Kwa unajifunza vitu vingi ukiwa gerezani. Unajifunza namna ambavyo magereza zetu zinatumia sheria za zamani sana za kikoloni mpaka leo. Watu wanaingia gerezani, wanakwenda mahali, wanavuliwa nguo, wanaambiwa wakajisaidie kwenye choo ili kuprove tu kwamba hawajabeba sigara, bangi ama vitu vyovyote kuleta gerezani wakati wanapotoka mahakamani. Vitu vya kudhalilisha, watu wanavuliwa uchi wa mnyama, wanatembezwa uchi usiku. Mnaweza mkavamiwa kwenye nyumba zenu za kulala kule, kwenye selo zenu, watu wakatolewa, mkaambiwa vua nguo, vua nguo, baba, mama, mtoto, kijana, mzee, wote mnavua nguo. Hivi vitu vinadhalilisha. Sasa vyote hivi vinaeleza kwamba kuna mambo mengi ya kubadilisha katika mifumo yote ya haki jinai katika taifa, ili hata wale wanaoshtakiwa kwa makosa fulani fulani bado tu asitwezwe utu wao.
Labda kwa kumalizia, Mheshimiwa Mbowe, ni kitu gani ambacho kina kufurahisha kuhusiana na siasa? Yaani ukiamka asubuhi unafurahia siku kwamba ni siku nyingine na kwenda kufanya siasa.
Nimeweza kuwatambua viongozi wa kisiasa, nikawajenga wakawa viongozi ndani ya chama. Wengine wakatukimbia wakaenda kwenye Chama cha Mapinduzi, wakaingia serikalini, wengine ni mawaziri, wengine ni wakuu wa mikoa. Nikianza kuhesabu moja moja, na wengine ambao hawajulikani huko serikalini. Kuna watu wengi ambao walikuwa Chadema lakini hawakuwahi kuwa mashuhuri wakiwa Chadema, lakini walikuwa Chadema. Leo wako ni wakuu wa mikoa, wengine ni mawaziri. Naona kwamba nimetoa mchango katika jamii, nimetoa mchango wa hope na tumaini.
Matumaini.
Chadema leo unapoona ina ufuasi wa mamilioni ya watu, kinachowafanya wawe wafuasi wa Chadema ni matumaini. Ni matumaini kwamba kuna siku Tanzania itakuwa taifa jema na mahali salama na bora pa kuishi.
Unadhani nini hasa changamoto kubwa ya Chadema hivi sasa?
Changamoto kubwa ni hofu. Hofu kwanza kwa kushiriki siasa za upinzani, hofu kwa wafanyabiashara ama watu mbalimbali ambao walikuwa wanaunga mkono upinzani kwa njia moja au nyingine, waliumizwa sana. Hofu ya kutokuona thamani ya kupiga kura.
Watu wengi walikata tamaa katika kupiga kura kwa sababu waliona kwamba hata ukipiga kura matokeo yake yanakuwa tofauti na matamanio ama ukweli ambao watu wameonyesha kwenye sanduku la kura. Kukawa na hofu kama kuna sababu hata ya kuwa na mfumo wa vyama vingi katika taifa. Kwa hiyo tulipoteza wanachama wengi, tukapoteza walioshachaguliwa tayari, madiwani, wabunge ambao walipotea kibabe tu kinguvu, nguvu kubwa sana zilizotumika kuumiza watu. Wachache tuliobaki tumesimama kwenye upinzani, tulisimama kwa gharama kubwa sana. Watu walifungwa kama unavyojua, watu walipigwa risasi, watu waliuawa, watu walinyang'anywa mali, watu walifukuzwa kazi, watu waliteswa. Na ile mifumo ya ukandamizi aliyoipanda Magufuli kwa kipindi chake, japo ameshatangulia mbele ya haki, bado ipo leo katika utawala wa Samia. Ndio sababu tumeweza kuona uchaguzi wa mwaka 2024 wa serikali za mitaa mwaka jana umeendeshwa vile vile, pamoja na matumaini na ahadi zote kwamba pengine tutakuwa na uchaguzi ambao kidogo una sura ya kuwa uchaguzi. Kwa hiyo nachosema, changamoto kubwa sana katika kukiendesha chama cha upinzani ni hofu, na wajibu mkubwa sana ambao tunao kama viongozi ni kurejesha tumaini, kwamba hii hofu watu waivuke hofu, wajenge tena tumaini, tuweze kurudi kwenye ile safari ambayo tulishaanza kuijenga na ilishaanza kuonekana matunda yake.
Hofu hii unayozungumzia inaendana pia na nini kitafuata baada ya uchaguzi huu wa mwenyekiti. Kuna wanaoiona Chadema kuishia kama CUF, kama NCCR, makundi mawili ambayo kwa kweli hasira ziko juu sana, mmebadilishana maneno makali sana. Kuna hofu kwamba baada ya huu uchaguzi Chadema itabaki vipande.
Ni uhalisia kwamba kumekuwa na mtifuano kidogo, kumekuwa kuna kudhalilishana, kuna kukanyaga kanyaga taasisi kusipokuwa sahihi. Jambo hili halipaswi kuendekezwa, na ni matumaini yangu kwamba yeyote atakayekuwa kiongozi ajaye katika chama hiki atatengeneza mazingira ya kutengeneza na ya kurudisha makundi pamoja kufanya kazi ya siasa.
Vipi kuhusu uhusiano wako sasa na Mheshimiwa Lissu? Unadhani utabaki vile vile?
Mimi binafsi sina chuki hata moja na Mheshimiwa Lissu. Kitu kimoja nimejifunza katika siasa ni kujishusha. Kitu kimoja nimejifunza katika siasa ni kumruhusu kila mmoja aishi kwa hisia zake. Jambo hili mimi limenisaidia, linanipa sana amani ya moyo. Kuna watu wengi wananifuata wananiambia, mwenyekiti, unatukanwa sana hivi kweli wewe kazi yote uliyofanyia Chadema unastahili kutukanwa hivi? Niambia sasa nataka nifanye nini? Nikamwambia wacha wanatukana watatukana, mimi nafikiri nimeshakuwa na ngozi ngumu ya kutosha, na hakuna kiwango cha matusi kinaweza kuniondoa katika kufikiria kujenga demokrasia katika nchi yangu. Kwa hiyo nimekubali kujishusha ili kuruhusu amani itawale.
Maanake wengine wanachanganywa, wakiona picha mnacheka, mna smile, lakini mkiachana pale ni mtifuano.
Lissu na familia yake, mke wake, watoto wake wananiita mimi yangu, watoto wake wananiita mimi yangu. Okay? Familia yake kina mzee Alute na ndugu zake wengine wote, wale ni watu wangu ambao tunafahamiana kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo mimi pamoja na yote yanayoendelea huko, eti mimi nina chuki na Lissu au na chuki na binadamu mwingine yeyote, si asili yangu. Unajua kila jambo lina asili yake. Asili yangu Mbowe sio mtu akutwe, simtwezi mtu yeyote wala simtakii mabaya yeyote. Kwa hiyo Mheshimiwa Lissu mimi binafsi hata nikikutana naye nitamhug, nitamsalimia kwa bashasha na furaha. Ndio hivyo ilivyo. Kwa hiyo hata akizungumza nini kuhusu mimi hakitanipelekea mimi eti kuanza kumdhalilisha na kumvunjia heshima, ila nitamshangaa kama ambavyo nimekuwa namshangaa, na hata bado najiuliza huyu ni Lissu nayemjua ama ni Lissu ambaye amepata kitu kingine? Hayo tunayaacha yatajibiwa na muda, lakini kwamba eti mahusiano yangu na yeye, wote wanaonipinga katika uchaguzi huu mimi nachukua positive. Yawezekana kuna mengine tunapaswa kuyatafakari, wala siyakatai. Siyakatai. Kama nikija kuwa kiongozi kwa mfano, hatutaacha kuchukua maanani hivi Lissu alikuwa anadai nini, Odero alikuwa anadai nini, wananchi wengine walikuwa wanadai nini, tunawezaje kuliweka hili kutengeneza kesho yetu iliyo bora zaidi? Ndio maana ya uongozi. Si kwamba eti mimi nikichukua uongozi basi nitakuwa nimeshupalia tu pale nakotaka Mbowe. Hapana. Hata mawazo yaliyoletwa, hata kama aliletwa kwa njia ya kashfa, kwa njia ya kudhalilisha, tutakaa tuyachambue. Ni lipi tulibebe, Lipi tusilibebe, lipi twende nalo. Lakini ni tumaini langu kwamba tukimaliza uchaguzi, kila mmoja kama anaitakia heri demokrasia nchi yetu ataona thamani ya umoja. Kauli mbiu ambayo tunaitumia tumeamua tuitumie katika mkutano huu mkuu na mikutano ya mabaraza inasema stronger together. Yani tuna nguvu zaidi katika umoja wetu. Na hiyo ndio imekuwa silaha ya Chadema siku zote. Watu wanaokuja kwetu ni watu waliojitoa ufahamu, ni watu wanaojituma. Kwa hiyo hata wakikukosea una nafasi ya kutambua vile vile, lakini hawa watu kwa moyo wao wa kuunga nguvu kazi ya upinzani ni watu wanaostahili kuletwa pamoja. Kwa hiyo mimi kama nitabahatika kuwa tena mwenyekiti wa chama hiki kwa kipindi kingine, kazi yangu kubwa ni kuyaleta haya makundi, kumaliza tofauti zake, tujenge demokrasia bora katika taifa letu.